Karibu sana. 1, 2, 3, makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana.
Nawashukuruni sana kwa kutualika kuja kuungana nanyi. Lakini jambo la pili ni pongezi kwa uwekezaji huu ambao umefanyika katika wilaya yetu ya Ubungo kwa mashirikiano kati ya kampuni zetu mbili, na kama nilivyoelezwa hapa ni kupitia uwekezaji wa aina hii ajira zaidi ya 800 zimeweza kutengenezwa ndani ya nchi yetu, lakini pia katika wilaya yetu. Na sisi kama serikali, inapotokea kwamba mwekezaji ameweza kutengeneza ajira 800, ni jambo la kushukuru na kupongeza sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini pamoja na kutoa ajira, maana yake ni kwamba mnachangia kukua kwa uchumi wetu, kwa sababu mnalipa kodi na ushuru mbalimbali kupitia uwekezaji huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa kazi hii nzuri. Lakini jambo la tatu ni waahidi ushirikiano katika wilaya yetu, lakini nikimwakilisha pia mkuu wetu wa mkoa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano na kuwaunga mkono kwa kadri itakavyowezekana ili muweze kuendelea kukua, kufanya biashara, mpate faida, muendelee kutoa ajira na kuchangia ukuaji wa uchumi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya zetu ambazo mnafanya kazi. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, wakurugenzi wote Total na DAF Work, tutaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa, na sisi upande wa serikali hatutakuwa kikwazo kwa namna yoyote ile katika nyinyi kufanya kazi katika maeneo ambayo mnafanya kazi. We will definitely cooperate with you to the fullest to make sure that whatever that you want to do and whatever that you are doing within Dar es Salaam region and within the districts that are in Dar es Salaam, it is going to be successful. We are giving instructions to all our municipal councils to cooperate with you to the fullest to make sure that the operations run smoothly and the objectives of your organizations are met within the agreed time frames. And this is our assurance to you. And particularly in Ubungo, if you have any issue, you have my number, Sixbert has my number. Even the invitation coming here, I received it through WhatsApp, I responded through WhatsApp, and I'm here today. I am the least or the last person following bureaucracies. Please do not even waste your time to be bureaucratic when it comes to me. When he was telling me to, you know what, we have to bring your car closer to the red carpet, I said, you know what, forget about the red carpet. If you can remove it, remove it. Let's go and do some work. So if you have any issue in Ubungo, I'm a text away. Just send me a text, give me a call. I'll definitely sort it out as soon as possible. We want to see things moving. We want to see people benefiting from the investments that you are putting. We are here not as administrators, we are here as facilitators. We must facilitate business owners. We must facilitate investments within our district. So anybody acting as a ruler or as an administrator, please just share me the name and the number and we'll sort it out. If there is anything, we will facilitate its resolution. And this is a commitment of Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, to facilitate businesses and not to act as blockades towards business success. I encourage you, forget I still look down as if I'm reading somewhere. I'm not reading, so forget it as I'm moving around. You are reading, so I'm copying. So I assume there is something for me to read, but there is nothing for me to read. So I encourage you to keep exploring opportunities within Dar es Salaam region, to explore opportunities within Ubungo district. And if you spot an opportunity, please communicate with us and we'll work hand in hand with you to realize those opportunities within Ubungo district.
Not only KFC as a food spot of excellency, there are some other opportunities that you can spot, Total and DAF Works Limited. Please step up and let us know, and we will encourage you, we will support you to realize those opportunities. Lastly, thank you again for inviting me to come over. I'm happy and willing to officiate the opening of this nicely done KFC Total. And I should remind you now, this is personal. I do not want to see traffic congestion. Nikikukamata umevaa t-shirt yako ya Total unatanua. Nikikukamata umevaa t-shirt yako ya KFC unatanua on the road. Utatusamehe. Hata kama umevaa, usinikumbushe, unajua tulikuwa wote KFC, mimi na wewe hatujaonana ukiwa umetanua, si ndivyo? Kwa sababu Total and KFC, time is everything. Delivery of services, timely delivery of services is our motto, correct? If somebody places an order at a KFC spot, we want that order to arrive at the agreed time, still hot as it is, as it left the kitchen. Sasa unakutana na mtu ametoka huko na maharaka yake, bajaji, bodaboda, daladala, unawahi, unasababisha foleni. Na mimi nawaona kwenye simu yangu nikikaa naangalia, najua ndani ya wilaya nani anatanua na kuona kwenye simu. And this is not a joke. This week ni wiki ya elimu. Ndio maana unaona sihangaiki. Bahati mbaya nimeacha simu yangu pale. Ningeweza kuonyesha sasa hivi Goba wanafanya nini. Au mnadhani ni utani? Hebu nenda kalete simu. Nenda wewe kwenye gari ile mbele ya Abudi pale. Kimbia chap chap. Be alert, safety first. Si ndio tumefundishwa hicho hapa eh? To be alert. But the point here is we want people to be able to leave their homes without the pressure and arrive back home within time. Unakuta kuna binti hapa ameolewa hana hata miezi miwili mitatu. Anatoka saa 11 anarudi saa 4. Hiyo ndoa inadumu vipi? Unakuta kuna mtu hapa amejifungua, ana mtoto ana miezi mitatu, miezi minne, amemaliza maternity, anaanza kuacha maziwa kwenye kichupa kule. Yeye bonding na mtoto wake inatokea saa ngapi? Sasa baadaye tunaanza kuingia kwenye changamoto za malezi because these things are interconnected. Si ndio ndugu zangu? Lakini uwezi unatoka kazini saa 11:30 unafika nyumbani saa 4. Unaamka saa 10:30 ujiandae utoke saa 11 kuwahi foleni. Nafahamu wengi mnasema kwamba tutanue barabara. Wengi mnasema tumalize ujenzi. But behavior change is also something that we have to do. If we don't address behavior change, hata kama tukiweka intersection kama pale Ubungo, bado foleni zitaendelea kuwepo, si ndivyo? Tukimaliza kutanua hizi barabara, bado tutaendelea kuwa na foleni. Kwa nimesema hili nilichomekee ili baadaye tusije tukakumbushana, na wengine mtaanza kuomba picha ili uniweke kwenye mkusu, unaona picha yako tulipiga wote. Hiyo bado haitasaidia. Otherwise nawashukuru. Naona huyu bwana mmefanya jambo hapa, amepotea dereva, lakini kwa sababu tupo tutaendelea kujulishana. Nawashukuru, na sasa niko tayari kuendelea na ufunguzi.
Asante.